Hilo la pili. La tatu, leo nataka nikuhamisheni duniani tupelekane akhera. Sikiliza mahesabu ya akhera alafu namaliza hapa. Shekhe alikuwa anamsema sana Mtume, akatoa aya katika Qur'ani namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa anamtaja Mtume. Si mchezo kutajwa na Allah, si mchezo. Mwisho shekhe akashindwa kumalizia mwisho pale Allah aliposema wama Muhammad ila rasul kad khalaqti min qabli rusul. Angalia mzee huyu miaka 40 Mwenyezi Mungu anamtaja. Leo nataka nikuhamisheni kifikira twende akhera. Allah anasema katika surati Sijda, Allah anasema akhera siku moja kwake ni sawa na miaka 1000. Ukiingia katika surati Sijda, katika the Holy Quran, the Holy Book, Allah anasema akhera ikipita miaka 1000 kwake anahesabu siku moja. Sasa hivi tuna miaka 1447 toka Mwenyezi Mungu alivyomchukua mtume, yuko akhera mwaka 1447, iwe ya kupewa utume mpaka kufa 1447, yuko akhera. Siku moja akhera ni miaka 1000. Maana yangu nini? Maana yangu akhera, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ana siku moja na nusu bado, kwa sababu bado miaka 53 bado wewe na mimi. Ndio maana Mtume anasema kiyama itakuwa miaka 50,000, siku moja ni sawa na miaka 1000. Leo nani ameamka asubuhi akamtaja Mtume? Nani? Unaamka asubuhi unasema assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Mustafa, assalamu alayka ya Habiballah. Wallahi Sheikh asema ukimswalia Mtume Mwenyezi Mungu anakupa thawabu. Acha kwenye kumswalia muda. Umekaa hapo, umekuja msikitini saa 7 kasorobo, saizi saa 7 unaondoka, sijui na nusu unaondoka. Fikiria muda uliokaa msikitini, alafu fikiria muda utakayekaa nje ya msikiti utakuwa ni muda gani? Wallahi wabillahi watallahi, wallahi hakuna kitu ambacho wanadamu kitachokwenda kutufanyia ugumu katika mizani yetu kama muda. Ndio maana mimi mwenzenu sipotezi muda. Mimi hata nikiwa peke yangu sina wa kuongea naye, natumia ule muda kujiuliza maswali. Hivi nikimuuliza mtu hivi anajibuje? Yaani sitaki nipoteze muda. Niombeeni dua na mimi. Msikiti huu mmeuona huu? Huu msikiti unauona? Mtu wa kwanza kusimama kuchangisha simenti ya msikiti huu wa kwanza mimi. Hapo kulikuwa na kimsikiti kidogo, wazee kama mpo mnakumbuka nilisimama hapa. Miaka ishapita. Wale niliosimama nao wote wako akhera, wote. Yahaya akhera, Riko akhera, Imani Petro akhera, Mkagile akhera, Omar Bashiri akhera, Samaki Mkubwa akhera, wote niliyekuwa nao hapa. Siku hiyo nakumbuka nilichangisha mifuko 20. Alafu alikuwepo waziri wa biashara wakati huo Kigoma Ali Malima, akaleta mifuko hapa zaidi ya 50 hapa. Wallahi wa billahi nakumbuka. Fikiria tuliyefanya kazi ya kuchangisha na nyinyi mnaendelea kuchangisha, mtu akaja akaswali. Hivi wewe unafikiri kiyama itakuwaje? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijarati tunjikum min adhabil alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Peponi unakwenda na vitu viwili, kutoa nafsi na mali yako. Unatoa hela, unatoa na nafsi. Na ndio maana Shekhe alikuwa akitoa historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe fikiria Mtume alikuwa na swali, hafikiri lolote.
Anamfikiria Allah. Mwenyezi Mungu akamwambia nimekusamehe madhambi. Alafu bado mtume akaondoka akaenda kupigana vita. Usifanye mchezo na muda. Hebu fanya tumekufa. Fanya ulipo tumekufa, alafu Mungu anakuuliza, wewe mja uliyekaa duniani mpaka una miaka 70 mpaka 60 ukaondoka, nini umenifanyia? Hapo hapo unaweza kupata jibu. Hapo hapo. Haya mambo mengine ya duniani ya kupita tu, mipira, mara kuhamishana, sijui kwenda kujaza uwanja, ni mambo ya kupita. Muda, time. Time. Ijumaa ya leo ndio Ijumaa ya mwisho katika maisha yetu. Wewe na mimi tumeswali leo, Ijumaa hatuipati tena katika maisha yetu. Ikija ni Ijumaa nyingine, hii imepita. Ukikosea mahesabu Ijumaa hii, kiama mahesabu yamekosa. Hakuna muda tunaotaka ndugu zanguni tuutumie kama akhera. Duniani tunapita. Nataka nimalizie. Shekhe, angalia aya alizozitoa. Aya alizozitoa. Aya alizozitoa kwa kumtaja mtume tu mara 5. Mtume katajwa mara 5. Lakini ikaja aya, Mwenyezi Mungu akamwambiaje mtume? Innaka mayitu wa innahum mayitun. Na mtume akaisoma hivyo hivyo, innaka mayitu wa innahum mayitun. Hapa ndio utaona muujiza wa Qur'ani. Mtume anaambiwa wewe ni maiti na wanayefuata ni maiti, na yeye akaisoma hivyo hivyo, wewe ni maiti na atakayefuata ni maiti. Sisi sote ni maiti watarajiwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna ujanja kwenye kufa, hakuna anayeweza kugoma kufa, hakuna. Kila mtu yuko kwenye mahesabu. Wewe na mimi tuko katika mahesabu, inasubiri muda tu. Swali, unakufa Allah umemfanyia nini? Kazi iko hapo. Unakwenda akhera umemfanyia nini Allah? Leo nimekuja mimi niombee dua kwa sababu na safari nataka kusafiri. Siwaambieni naenda wapi, siwaambieni na kwenda kufanya kazi ya Allah. Nimekuja kwenu mnipe dua. Wallahi wa billahi wa tallahi, kazi hii mimi siachi mpaka mwisho wa maisha yangu, mwisho wa uhai wangu. Wote niombeeni dua, semeni amin. Siwezi mimi, sijui kwenda kuangalia mpira, mimi sijui kufanya hivi, sijui. Mimi aya tu. Alhamdulillah. Na nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikukushukuruni nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahi atajua nimewaonea, kwa sababu kazi zote ninazofanya mimi Waislamu ndio wanatoa mali zao, wanamsaidia Ustaz Mazinge. Wakati mwingine nikifungwa nyumbani nakuta chakula, hata aliyoleta simjui. Wewe unaona raha hiyo eh? Unafanya kazi ya Allah. Sijafungwa mimi kwa ajili ya wizi. Nataka nimalize. Nilifungwa miaka 8 mimi, namalizia hapa. Pale Kisutu aliyekuja kunikamata kaishaondoka. Aliyesimamia kesi kaishaondoka. Hakimu kishaondoka. Aliyenipeleka magereza safari. Aliyenihamisha gereza kunipeleka Tanga safari. Aliyenipokea Tanga safari. Aliyenichunga Tanga safari. Kwa sababu alinionea. Hakimu anautoa hukumu pale Kisutu, Project Rugazia. Anamaliza kunifunga mimi, baada ya wiki jaji wa mahakama anasema, Ustazi Mazinge, na kupeleka jela miaka 8. Kosa la kwanza umevunja bucha la nguruwe, kosa la pili umeiba mzani wa nyama ya nguruwe. Miaka 8. Hivi nyie mnavyoniona shepu hii mimi ya kuiba mzani wa nyama, semeni kweli. Lakini angalia Allah alivyokuwa fundi. Nikakumbuka aya Allah anasema intansurullaha yansurukum. Mwenyezi Mungu akanunusuru. Tunamuomba Allah atunusuru sisi na familia zetu na atupe mwisho uliyekuwa mwema. Wote tuseme amin. Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Inua mkono, inua. Tuteremshe. Nani na nani anampenda Bwana Mtume Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam. Tuteremshe haki ya Mungu. Wewe ukiacha kumpenda mtume pepo una. Wakati naanza kuhubiri ni mimi hii Kinondoni, mchungaji alikuwa mmoja tu, Mwakasege. Wengine mitume wamekuja juzi tu. Haki ya Mungu. Alikuwepo huyo Mwakasege huyo. Alafu alikuwa mchungaji mmoja niliwahi kusikia anaitwa Mwakipimpiti. Mmoja tu. We acha bwana. Wewe unashindwa kuniombea dua mimi Sheikh Mazinge wewe. Yaani ifike kiyama ulishindwa kumwombea dua Ustaz Mazinge kwa nini? We niombee dua hata kama cha kunipa una. Niombee dua. Kwa nini naomba dua? Naomba nipate afya niweze kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema lipatikane kundi miongoni mwenu lenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hajasema twende wote. Nyinyi wengine kuhubiri hamwezi. Tena wengine nyinyi mna hasira nyinyi. Wewe unaweza kumvumilia mchungaji anaweza kuambia Muhammad alikufa na ukimwi. Unaweza kumvumilia wewe? Lakini mwenzio namsikiliza tu, Muhammad kafa na ukimwi, mimi namsikiliza, alafu navunja hoja. Wakati amekufa mtume ukimwi ulikuwa bado. Kila ni laini tu. Wewe utapigana. Haki ya Mungu utarusha ngumi, haki ya Mungu. Kuna watu wanatukana, kuna watu hawampendi mtume. Kinachomfanya wasimpende mtume nini? Kwa sababu ya yale aliyoyaamrisha, kwamba amekuja akakataza zinaa, akakataza kaumuluti, akakataza riba, akakataza kamari na mambo mengine machafu. Wallahi wewe ukimpenda mtume, wallahi wa billah, wallahi Mwenyezi Mungu na wewe anakupenda. Haiwi mtu kupendwa mpaka Allah awaambie malaika mpendeni yule. Yaani Allah anawatangazia malaika katika binadamu, nyie mmemuona huyo, mpendeni huyo. Huyo huyo mimi nishampenda na nyinyi mpendeni. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tupende kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Wote tuseme amin. Nataka nikuombeni kabla mjaondoka. Nimekuja hapa na Sheikh kaniambia kuna ujenzi, tuchangie. Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya mwisho. Inawezekana Ijumaa inayokuja ukawa wewe duniani haupo. Inawezekana, haiwezekani. Nani ana uhakika wa kufika jioni? Inua mkono. Inua mkono kwamba mimi na uhakika ufike jioni we Allah mjomba wako. We acha, acha. Acha. Hii nafasi tuliyekuwa nayo tuitumie. Tuitumie hii nafasi ndugu zanguni. Kuna watu wengine mimi eti wananifanya eti hata mimi wananichukia. Haya, mimi unanichukia kwa sababu gani? Mimi si adhini, sio muadhini mimi. Si swalishi. Haya, wewe unanichukia. Mimi nawaita watu katika dini ya Allah. Jamaa, Allah ilikakataza, njooni huku peponi twende wote. Kuna watu wananichukia. Tena mtu anakuambia unasoma Biblia bidaa, mtume ya kusoma Biblia. Sasa mtume alitumia simu? Mtume alikuwa na simu? Siku ya mtume akisimama siku ya kiyama, haya na waombea wale waliokuwa hawajatumia simu tu ndio waingie peponi. Kuna mtu atasalimika hapa ndani? Eti kusoma Biblia bidaa. Kakwambia nani? Nani kakwambia wewe? Wallahi wa billahi wa tallahi, mimi nimefanya kazi ya Allah kwa kushirikiana na nyinyi. Wote mnajua. Wote mnajua mpaka nimeenda Maweni, nimepelekwa Maweni mimi. Nimetolewa Ukonga hapo usiku. Pigwa kitambaa cheusi, hakuna unajua unakokwenda. Ti mpaka Maweni nateremka pale namkuta mkuu wa jela anaitwa Hamadi. Akamwambia Ustaz Mazinge vipi? Nikamwambia miaka 8. Akasema nishapata taarifa. Nimebeba nguo zangu, nimevishwa pensi. Nimevishwa bukta pensi. Afu ishapigwa upala, ndevu ameondoa. Unafanya mchezo na dini eh? Nafika pale nakaguliwa. Kidogo namuona mtu anakuja, bonge la baba. Anakuja ananipokea, anambia Ustaz Mazinge karibu Maweni. Namwangalia, anambia unanifahamu mimi? Nikamwambia hapana. Akaambia mimi ni Abdurabi. Ni mbunge niliyefungwa Songea mwaka 1988 kwa meno ya tembo. Nakumbuka kuna mbunge alifungwa Songea mwaka 88 kwa meno ya Abdurabi. Akanipokea, nikapata faraja.
Akaambia sasa Ustaz Mazinge, faili lako lishafika, utakaa pale kwenye mti pale, kazi yako utapiga dawa mpaka unamaliza miaka 8. Akaangalia miaka 8 kesho tu. Nimemkuta mtu kaingia jela mwaka 1970. Ana nembo ya kuingilia kutokea hana. Sifanye mchezo wewe. Wallahi wabillahi watallahi, nimefanya dua mle ndani, umekuja msamaha na yeye kaondoka. Umekuja msamaha. Siku hiyo naitwa na marehemu Al-Hassan Mwinyi, mzee yule, Mwenyezi Mungu kaburi lake aliweke Janna Firdaus, wote semeni amin. Katoa kauli, Mazinge mwachieni. We acha bwana. Na wakumbuka wenzangu kina Riko, kina Imani Petro, wako akhera. Siku hiyo tumekaa tunamalizia, sikia Ustaz Mazinge na wenzie. Wallahi tena kabla ya hapo kina mama kule wa Tanga na Waislamu wa Tanga, wallahi ule mji wa Tanga sintousahau. Watu walikuja wanamiminika kuja kule, wananiletea zawadi visitors siku za Jumapili. Huyu kaleta mandazi, huyu kaleta sijui kachori, huyu kaleta chupa za chai. Wanaletea chupa za chai mpaka 8. Mtu mwenyewe mapenzi waliyekuwa nayo, vikombe. Wanajua Mazinge kafungwa na wenzie, na mimi nagawa mandazi, kalimati, sambusa, watu wanakula. Waislamu wanaomba dua nje, ya Rabbi mjalie Mazinge atoke jela. Wafungwa walivyoipata na wao wakawa wanaomba, ya Rabbi mjalie shehe abaki umuhumu. Hawana adabu wale, hawana adabu hata kidogo. Mimi naombewa dua nikafanye kazi, wao wataka nibaki waendelee kula sambusa ndani. We acha bana. Acha, acha. Wallahi nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikushukuruni nyinyi Waislamu. Mimi nitakuwa mwizi wa fadhila. Kilichotokea nini? Siku nasikia Mazinge na wenzie, natoka kwenye kundi nakimbia. Ti, ti. Nikajua leo nahamishwa jela leo. Kama sio kupelekwa na minywili leo sijajua. Ndio bwana jela ananiambia, Ustaz Mazinge, Rais Al Hassan Mwinyi leo amekusameheni, kwa leo leo mtakwenda nje. Alafu akasema maneno haya. Unajua kutoka pale Maweni mpaka Tanga ni kilomita 3. Akasema sasa shehe, unajua mimi nina gari, kwa hiyo itabidi unisubiri pale, nikishamaliza kuwatoa wengine na wewe nikupe lift ukatafute basi. Nikamwambia rudia maneno sijakusikia. Unisubiri. Nikamwambia nani akusubiri? Akisema kasahau, nifungulie mlango nitoke. We bwana, we acha bwana, we acha, we acha, acha. Acha. Mimi nikikupa historia ya kupigania dini wewe utalia, wewe utakimbia wewe. Si umeona wengine mmekaa hapa? Kuna mtu mwingine anajua anapoteza muda. Malaika wamezunguka msikiti, wameinua mikono kwa Allah, waambia Rabbi, waja wako wameingia saa 6:30, wengine saa 7. Wameswali, wamesikia hutuba na wanasikia mawaidha. Ya Rabbi, wasamee madhambi yao, waondoke humu ya Rabbi wakiwa hawana dhambi. Wote tuseme amin. Wewe unatoroka saizi unaenda wapi? Kiama kikukuta nje. Hii, haya toka, shauri yako. Unaenda wapi? Subiri tumalize, tupeane dua, tupeane taarifa, tusambae, na mwisho tuombe dua nchi yetu iwe na amani na salama. Hicho ndio kitu muhimu. Watu wengine tukisema tuombee dua nchi yetu watakwambia wamepewa hela. Nani kakwambia? Aliyenipa hela mimi nani? Nani? Hii, anayepewa hela anakuja na pikipiki msikitini. Mimi sina gari. Kanipa nani hela? Bila amani mimi naweza nikasimama hapa nikawaambia ni mawaidha nyie. Bunduki zinapigwa, nyie mtakaa kunisikiliza hapa. Wanajeshi ndio wanakimbizana tu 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 tu. Nyie mtakaa hapa. Kwanza atakayekuja hapa nani? Usifanye mchezo wewe. Amani ni kitu muhimu katika maisha ya binadamu. Na amani ni ibada. 10:10 Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema salamu ya Waislamu akhera itakuwa assalamu alaikum. Yohana 20:17 Yesu anawaambia wanafunzi amani iwe kwenu. Manake muwe watu wa salama. Bila amani hatuswali Ijumaa, bila amani hatufanyi kitu chochote. Tuiombee dua nchi yetu.
Tunaingia kwenye uchaguzi tupite salama, ili tuendelee kufanya kazi ya kutafuta pepo na Mwenyezi Mungu akatuingize pepo wote kwa uwezo wake. Tuseme amin. Sijasikia, tuseme amin. Nataka niwaombeni. Nataka kumalizia. Shehe una rekodi, naomba ukate. Maana naingia sasa kwenye yenyewe. Sasa hivi nataka niwaombeni sadaka. Ukijiona Allah anakudhulumu, chukua viatu nenda. Mwambie Ustaz Mazinge kule kote kaongea, anapoharibu sasa hapa. Hapa hamna kuharibu. Tunatengeneza. Wallahi wabillahi, mimi nimeanza kuchangisha toka zamani humu msikitini. Kila mtu anajua. Nilikwenda kufanya kazi sehemu moja, ilikuwa wapi kule kwao ya haya kule. Makete. Tumefanya muadhara, hakuna Waislamu wane. Kule Makete kuna ukimu, ukikalia nyasi unao. Makete. Alikuja bibi mmoja na kibuyu cha pombe. Akasema wajukuu zangu mimi hela sina, lakini pombe hii kauzeni mtangaze eti tukauze pombe tutangaze dini. We acha bana. Acha. Wallahi acha. Wallahi wabillahi, ikifika kiyama wewe Muislamu umeenda motoni, umetaka mwenyewe. Sikiliza 5:3 Surat Al-Maida. Al-yauma, sikiliza maneno ya Allah mwenyewe, yanapita kwa Jibril, yanaingia kwa Bwana Mtume Muhammad, yanakuja kwetu. Karne ya 8, maneno haya yafutiki mpaka kiyama utasomewa. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Yani dini ya Uislamu kaitangaza Mungu mwenyewe. Yani wewe na mimi tuna tiketi. Kama hivi nyinyi wengine sijui Yanga na Simba, sijui kuna ya Simba Day, Yanga Day, unanunua tiketi unasubiri siku. Ndio wewe Muislamu una tiketi ya kwenda peponi. Sasa mwenyewe ukatae. Una Simba Day, Yanga Day na Kiyama Day. Msisahau hiyo. Mkimaliza Simba Day yenu na Yanga Day, kuna Kiyama Day, the day of judgment. Siku kila mtu atapita mbele ya Allah, aulizwe alichokifanya duniani. Ulikuwa na milioni 40, ngapi umempa Allah? Ulikuwa na milioni 20, ngapi umempa Allah? Ulikuwa na 10,000, ngapi umempa Allah? Ulikuwa na 500, ngapi umempa Allah? Alafu mzani unacheza akhera na duniani, wapi umetoa? Una nyumba ya milioni 200, akhera umejenga? Kuna msingi? Akhera una nyumba ya milioni 200 tena imewekwa na waya, alafu watu wanaandika nyumba hii inalindwa na umeme. Maana unawatisha wenzio wasije kukusumbua. Yaani una hela mpaka ya kuwatisha na wenzio. Alafu malakul mauti siku ya kuja, yeye akimkuta Masai anampa salamu. Aambia kakuweka yule jamaa anaenda kutoa roho yake, subiri zamu yako. Anaingia na ile na yale maneno yale yale maneno yapo na umeme haufanyi lolote kwa malakul mauti. Sijui mnanielewa? Wangapi wananielewa? Inua mkono kama unanielewa. Kama unielewi mimi, acha kuinua mkono, tuteremshe. Mtashangaa. Mnajua kwa nini mnanielewa? Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin liul albab. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe Jannat Firdaus. Mwenyezi Mungu atujalie tusiyekuwa na kazi tupate kazi. Mwenyezi Mungu ajalie wenye biashara zao, Mwenyezi Mungu waongezee wenye familia zao, Mwenyezi Mungu uwaongozee familia zao, isiwe sababu ya Rabbi sisi kukosa pepo kwa ajili ya familia. Semeni amin. Ya Rabbi, jalia nchi yetu iwe na amani na salama. Mjalie mama yetu Samia na baraza lake la mawaziri aongoze katika nchi ya amani na salama. Na sisi sote ya Rabbi tunakuomba ya Rabbi utujalie maisha yaliyokuwa mema hapa duniani na baada ya kufa na siku ya kiyama ya Rabbi utulipe bila hesabu na utuingize peponi kwa rehema yako. Wote tuseme amin.